We need to wake up, my good people. Hapa mahali imefikia, we need to wake up. Hata kama Pastor Joshua aliambia Senior Dave aamke, hata sisi sasa we are supposed to wake up. Things are not okay. Mambo inaendelea kukaa worse every day. Mnaona watu wameenda, wameenda karibu wanaenda wote. Ofisa Ibrahim hayuko, Ofisa Charles ashaenda, ndio huyo Elvis amepepwa, ameenda na amepepwa akiwa ameumia. Mliona Bravo alikuwa amempiga, alikuwa amemkanyaga na alimkanyaga vibaya sana, ameenda kama ameumia. Who is next? Ni nani sasa wanakujia? Maana hatuwezi sema ati wametosheka. Who is next? My good people, if you have not subscribed, subscribe for me. Niko hapa tusaidiane, niko hapa tuweze kuelezana ukweli na tuweze kuambiana what to do. Wamechukua Elvis na hatuwezi sema kuwa wametosheka, ati hao watatu wamewatosha. Mmeona kabisa Bravo is interested in Senior Dave. Hata kama Elvis ameenda, amebaki akimtesa Tycoon, amebaki akimpiga Tycoon hadi ame make sure amemfanya hadi amepiga simu. What are you expecting? Mi nishachoka. Na nani hajachoka? Nani yeye hajachoka na ujana hao mambo za wachawi? Mimi wamenichosha, nimeangalia, nimechoka, enough. Nasema tu enough. Chenye kimebaki tu ni tuchange, kama ni kuchanga, tuanze tu na mapema. Safari ya Zanzibar iwe ya haraka mno. Elvis yeye ashaenda. Mmesikia ameshikwa na chambe, amemshungusha, amemrusha Zanzibar. So the mission of going to Zanzibar ianze tu na sasa hivi, maana isipokuwa ya haraka mno, Senior Dave, they are coming for you. Yes, they are coming for Senior Dave. Mnaona wanamtrack hadi wanaona mahali yako, wanasema huyu jamaa ako kwa highway, haezi piki simu. So they are tracking your moves, wanakuangalia, wanajua mahali uko, wanakuona vizuri. Na mi hata nashangaa, nakaa chini tu nashangaa, mbona basi wanatesa hao akina Elvis? Na huyu huyu ango ya Chambe mwenyewe ameangalia hadi akasema Senior Dave sahi ako kwa highway, meaning anamuona mahali yako. Na nini inasumbua Bravo? Najua Bravo naye sijui anasumbuliwa na nini, but Bravo utakufa vibaya. Kama kuna mtu anastahili kifo kibaya na kifo cha aibu na kifo yenye inaitwa kifo ni Bravo. Maana au wanaangalia na wamesema uko hapo umesikia, na uko hapa bado una insist ati niambie mahali Senior Dave wako. Unauliza akina Elvis, akina Tycoon, uko na akili gani? Anyway, akili ya Bravo hata ni kama haiko. Ndio maana tunasemanga Bravo ana lolote, ana chochote, hata akili ya kufikiria hana. Anyway, hapa we need to be very careful. Senior Dave, do whatever you can do. Kama ni kukuja online, kuja online. Kama ni pesa changa, usije ukaogopa, maana tunasema kuwa tumekuwa na uoga wa Bravo, kuwa pesa ikichangwa Bravo anakujia. We can even come up with the way ya kuchanga hii pesa. Bora tu ichangwe na isikae kwa hiyo studio, maana hiyo studio yenyewe ni kama ni kikao cha wachawi. Studio imekuwa ni kama ni kwao. Naona hata ukihama uwaachie hiyo studio.
Uwasaidie tu wao wakifanyia mauchawi zao hapo. Kama pesa itachangwa ichangwe na hata isilale kwa hiyo studio. Na ni kama ikichangwa na uanze na safari immediately. Anyway, ni wewe unaona aje? Wewe uko na view gani? Wewe unasema aje? Wewe unaona aje kuhusu hii safari ya Zanzibar? Maana mi naona ingekuwa hata ni uwezo, kama ni hiyo pesa tuchange na tuprove Chambe na ango yake wrong. Maana mnaona wamechukua pesa, wanaganga hiyo pesa, eti sasa wanafunga pesa za mafans. Wanaieka uchawi, wanaieka uchawi. But personally mimi vile niko hivi, I don't think like nimerogwa. Kama ni pesa nitachanga. Ama wewe unajisikia aje? Ukiwa we peke yako unajisikia aje? Imekukalia ngumu kuchanga? Ndo tujue kama kuna wenye wamerogwa, tuanze kwanza na kuwaombea, maana hiyo pesa ndio tunahitaji. Mi sijaona hii uchawi ikinifikia. Despite the fact that wamefanya uchawi, wameroga, wameshika hiyo pesa, wakaiweka mauchawi, wakaifanyia nini, personally hiyo uchawi haijanifikia. Sijui wewe kama imekupata. Anyway, we need to do something. Tukiendelea kunyamaza hivi, Senior Dave ukiendelea kunyamaza hivyo, kazi ni kutuwekea video za kina Chambe na chenye wanaendelea kufanya, haujasaidika. They are coming for you and they are tracing you. Mulisikia hadi washaona, sisi hata hatujajua kama Senior Dave amenunua gari, but tumesikia kwao. Na hivyo si eti ni uongo, washasema hivyo gari iko. Wao wenyewe ndo wamesema tumeona ako na gari ingine. Na ndio walikuwa wanataka, walikuwa wanafikiria akina Elvis wanajua walikuwa wanawapressure ako na gari, but I like the way Elvis amebehave this time round. Amejaribu. Hata kama ni kujaribu naye amejaribu. Hata kama finally au wachawi wamemuwini na wamemchukua na kiuchawi, Elvis amejaribu. Maana kila kitu alikuwa anaulizwa yeye alikuwa anakataa. Akiulizwa Senior Dave ako wapi anasema sijui. Akiambiwa piga simu hata anasema hata namba yenyewe sina. Akaulizwa bosi wenu ako na gari ingine, akasema hapana, ako tu na kale kamoja. I like it. But Senior Dave, sisi kama hatujajua, hujatuambia, sisi kama mafans hujatuambia kama uko na gari ingine, but tumesikia toka kwa ango ya Chambe. Ameangalia akakuona ukiwa nayo, akakuona ukiwa nayo kwa highway, na sisi hatujui. Meaning hao ni watu ambao wanakufuatilia hivi, wanakufuatilia sana. Ukilala ukiamka wako na wewe. And what are you waiting? Unangoja nini? What are you expecting? Ama unangoja ukifanywa kama taikuni uishe kabisa ndio uanze kuchangamka? Hebu tuchangamke. Kama ni kuingia live, ingia live leo leo, isikuwe kesho ama kesho, ama kesho kutwa. Ingia leo, kama ni hiyo pesa tung'ang'ane, tuchange hiyo pesa muweze kuenda. Ili hata muende mkishafika kule Zanzibar, kama mtafika na muweze kufanya mazuri, hata mkikosa ya kurudi bado tuta sacrifice. Tuta sacrifice but something iwe imehappen. Elvis yeye ashatangulia huko. Na haikosi hata Officer Ibrahim, Officer Charles pia wako huko. Sasa saa hii fare tunatafuta ni ya watu wachache. Hivi hata tutafutie hao kama ni DCI Fred, kama ni Senior Dave na Pastor Joshua, waende kwanza wawasaidie akina Elvis. Then from there things will be okay. But anyway, hatujajudge that Elvis amepotea kabisa, Elvis ameenda kabisa, you never know. Naweza pata alitoka akifika on the way akakumbuka yeye ni mtume na akajiombea akasaidika. Anyway, Ya Mungu ni mengi, ya kwa Senior Dave pia ni mengi, na ya dunia pia ni mengi. And we let's keep on praying to each other na tumwombee Senior Dave.